Simba kashainua kwapa kimataifa, analeta kombe hapa, basi yote watahamia, kwa sababu mimi na hakika kabisa hamna mtu anayokuwa raha inamzuru karaha ndio kawe anaipenda mtu huyo, sijamuona. Kitu cha raha kinachofanya vizuri kitapendwa na watu wote. Ndio maana unaona sasa hivi hata wenzetu wao wanasema, yani wao wanahitaji wafike hatua ya makundi, lakini mwana Simba yoyote ukimwambia hapa kuhusiana na makundi atakutia makofi. Anataka tukachukue kabisa au tukacheze fainali. Kwenye kimataifa Simba hakika tumejipanga, tumejipanga na mnajua kinachofanya, lakini hiki chote kwa dua zenu na ushirikiano wenu. Ndio maana tunafika pale wanapopataka mana Simba. Maana hata Mnyakyusa anasemaga kwa Mkapa hapa mnaoona, anasema bwana kunu kwa kukaja kuisa miena kubuja kitali, sie hapa nyumbani, akija na nguo zake anaondoka uchi siku zote. Lakini tukiwaangalia hao wenzetu wamekaa wameingia kimataifa mara ya kwanza, lakini walikwenda ukawaona wamepasuka kwa Mkapa, wakapasuka na kule. Sasa ile ndio inasemwa kwamba kobwi na umoto midevu yokwaka, wanapuliza moto huku ndevu zao zinaungua. Wanajisifu wanaweza, hali ya kuwa hawawezi. Ndio maana kwenye kimataifa wao wameweka bwana, sisi tukifika makundi tu alhamdulillah panatosha. Lakini Simba hiyo hapana. Anajua akiingia kwenye makundi kule yeye atakuwa underdog. Kwa hiyo underdog kawaida anakuwa wa mwisho, hawezi kuwa wa kwanza wala wa pili. Wa kwanza na wa pili ndio wanaenda kushiriki huko. Leo umeona Simba kwenye kimataifa anaanza wapi? Ugenini, eh? Majayanti yote yanaanza ugenini, lakini madunduka wanaanza nyumbani. Umeelewa? Madunduka wanaanza nyumbani, lakini wale majayanti wanaanza ugenini, wanamalizia nyumbani. Sasa kwa nyumbani mnaopajua nyinyi ni kwa Mkapa. Kwa Mkapa mnajua kila mtu atakufa. Alikufa Al Ahly, alikufa Kaizer Chiefs, eh? Wamekufa wengi Orlando, sijui na wale majayanti wote wakija kwa Mkapa hawatoki. Sasa wana Simba tujifariji kwa kipi? Hiyo ya hapa hapa we waache tu, wanajua wanachokifanya, lakini kwenye kimataifa ndio kwenye mpira wa kweli. Saizi hivi ukiangalia Al Hilali ananoa jisu lake. Al Hilali ananyoa jisu lake. Si tumeziona juzi sijui tano tano za kipindi cha pili. Maneno mengi tano, mtu kaondoka na nani? Alosafiri na kimbinyiko kufika mbele kabadilisha, kachukua ya msae mbele kapanda lori anaondoka kwake. Huyo kajiandaa. Kana kwamba angeambiwa kacheze Misri, ingeenda gari gani kule? Misri anakwenda kucheza Misri na Al Hilali na Zalani. Al Ahly na Zalani wanacheza Misri. Atapanda gari gani? Si angesema mimi nimeshindwa kama alivyoshindwa Biashara. Biashara wakati anaanza mechi yake na Simba, kuna kiongozi mmoja aliahidi atawapa draw milioni 10, ushindi milioni 20. Lakini wakaja kweli na Simba alibahatika, Mungu kawasimamia, wamepigana wakapata draw. Walikuwa kama wamechukua kombe la kimataifa Biashara. Lakini ikatokea ya Mungu mengi, kimataifa twende, yule kiongozi milioni 2 kusema mchango wangu huu hajatoa, hana. Unajiuliza ana nani wapi? Ndio mimi ninasemaga hawa ndugu zetu Chiko ushindi ndio inawasaidia. Bahasha inakuwa bora kuliko chochote. Kwa hiyo wana Simba tukae tujue sisi tunachohitaji sasa hivi, malengo yetu yapo kimataifa, na inshallah timu itaungana. Hakuna nani, itaungana timu. Zile za kukaa kajau kachezea 5, kajau kachezea 6, 7, 8, basi zitaungana. Mtaona tu mambo hivi karibuni. Kwa hiyo wana Simba wote kifua mbele. Na hakika Simba sasa hivi imeunganishwa, ina umoja kwelikweli. Sisi wazee wa kufukunyua fukunyua, msemaji wetu mmoja tu, yeye ndo anatuongoza sisi. Yeye anavyofanya mambo makubwa, sisi tunafanya madogo yanakuwa makubwa chini.
Mmeni surprise kidogo, lakini kwa sababu ni jambo la nyumbani, jambo la wanasimba, na mimi ni mwanasimba mwenzenu, ni mwanafamilia. Mkituona sehemu nyingine Tupo tunafanya kazi, lakini na wao wanajua kwamba Mziwanda ni mwanafamilia. Sisi wengine Simba sio timu kwetu, ni maisha yetu, ni pati ya maisha yetu. Kwanza nishukuru sana kwa umoja wenu, baba zangu, kaka zangu, dada zangu, mnaendelea kudumisha ile nadharia ya nguvu moja, mnaendelea kuipambania Simba, na hili ndilo ambalo sisi kama wanamsimbazi tunapaswa kulifanya. Ushikamano wetu, umoja wetu ndiyo nguvu yetu. Kipindi cha zamani babu yangu alishia kuniambia kwamba ukitaka adui yako akutawale, kwanza lazima adui akugombanishe. Sasa tusikubali kugombanishwa, tusikubali kutenganishwa. Sisi ni nguvu moja. Simba! Nguvu moja. Simba! Nguvu moja. Timu yetu ina mwendelezo mzuri, lakini timu yetu haiwezi kuwa nzuri zaidi bila sapoti ya sisi mashabiki, bila ya nguvu yetu. Nguvu yetu ndio umoja wetu. Leo hii Simba iko Zanzibar na tunajua kwamba Simba inapokuja Zanzibar inakuja nyumbani. Yaani Simba na Zanzibar ni damu damu. 95% ya wakazi wa Zanzibari ni wanamsimbazi. Hivyo basi tunajua kila mtu ana uchungu na timu, kila mtu ana furaha, kwa sababu mashabiki tunachokihitaji sio mishahara. Mashabiki tunachokihitaji sio fedha. Tunachohitaji sisi ni makombe, tunachohitaji sisi ni ushindi, tunachohitaji sisi ni nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Simba kufika hatua ya makundi sio story. Simba kufika robo fainali kwetu sio story. Safari hii kwa jasho na damu tunabidi tupambane. Sisi wananungu tunawajua bwana, mna balaa, mnaupiga mwingi. Afu nimesahau kama kuna msemaji hapo. Mbona hamjaniambia? Serious kweli, sijajua kama msemaji upo. Lakini heshima yako bwana. Umenisimamisha mbele ya msemaji hapa na sijajua. Kikubwa zaidi tuendelee kupigana. Tunajua wananungwi mna mapenzi na timu na mapambano makubwa. Tunaomba basi kuanzia kwa wazee pia, msimu huu sisi tumesema hatukamatiki wala hatushikiki. Kwa hiyo tuendelee kushikamana, tuendelee kuendeleza yale mapambano yetu, tuendelee kuendeleza ule umoja wetu kama wana Simba. Mimi sitaki kuzungumza sana, maana mimi moja kati ya kipawa ambacho nimepewa ni cha kuongea. Kwa hiyo naweza nikaongea hapa mpaka asubuhi na msichoke. Nyie mkaa mnabadilisha, kama mtaleta magodoro hapa sawa. Lakini kikubwa zaidi tuendelee kupambania timu yetu kwenye kila aina ya mazingira. Ukiona unatupiwa mawe ujue kuna mahali umewazidi watu fulani. Simba sasa hivi tupo kwenye ubora mkubwa na ndio timu pekee ambayo imetoa kiongozi ambaye amechaguliwa kwenye kamati ya CAF. Kwa hiyo tujipigie makofi. Makofi mengi kwa CEO. Huyo ndo CEO pekee wa taifa. Kwa hiyo sitaki kuzungumza sana. Hata hivyo pia nimemuona msemaji japo kwa kushtukiza, naamini atakuwa amezungumza kiurefu zaidi. Kikubwa zaidi tuendelee kushikamana. Niseme tena asanteni sana wananungwi. Simba ni yetu, sisi ni nguvu moja, hatukamatiki. Basi msimu huu hawatatukamata. Wao wanasema iwe mvua iwe jua. Sisi hatutaki jua wala mvua, sisi tunataka hali ya hewa ya kawaida tu. Afu tutaonyesha shughuli. Pumzi ya moto ataivuta. Bwana, asanteni sana.
Simba. Simba. Nguvu moja. Kama ilivyo slogan yangu, namtangulizaga sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha kama hivi tumekutana. Wana Simba mmetulia kama tawi lenu lile utulivu mnajiita Panungwi. Kwa kweli wana Nungwi nimewapenda sana. Nimefurahi sana kwa kupitia mwenyekiti wa Zanzibar Mohamed Kajole. Mohamed Kajole bwana akatumia nguvu kubwa sana tena sana kumwambia Ahmed Ally chonde chonde, na muhitaji pasi milioni K Mziwanda Na Mzaramo lazima afike Nungwi. Ahmed Ally msikivu kama mnavyomuona, hana mambo mengi. Chakula yake Ahmed Ally maini, pweza ndio vyakula anavyokula, vitu vile vya line line. Sauti yake yenye line, ana ubabe wala nini, roho yake kwatu. Nachoambia wana Zanzibari, mara nyingi sana huwa hata nikiongeaga kwenye mambo ya media huwa namtanguliza Mungu na kuiongelea Zanzibar, dua zenu, dua zenu, dua zenu. Bila dua huwezi kufika popote pale. Kila hatua dua, ndio Simba Sports ya miaka hii ya karibuni. Zanzibar kama Zanzibar, miaka miwili timu tulikuwa haijiji huku. Ujue tangu tuje naye yule jamaa yule alikuwa na mambo yake ajabu ajabu, lakini Ahmed Ally akasema haiwezekaniki, Simba hii sasa hivi lazima ifike Zanzibar. Semaji letu la kafu sio kama yule msemaji wa Ndondo, si mnajua yule kaitwa Dodoma kuhusu Ndondo eh? Ahmed Ally sio semaji la Ndondo, ili semaji la kafu. Ile nafasi alopata Babla nafikia mmesikia kafu eh? Ahmed Ally naye alikuwa inahitajika, lakini tukasema hapana, tuachieni Simba tuendelee naye Ahmed Ally wetu. Nachoambia wana Zanzibar, timu sasa imekuja kwenu. Ligi inaendelea, ilikuwa ije kwenye mashindano ya Mapinduzi, lakini ikaonekana hapana hapana, Ahmed Ally akalazimisha, akafosi, lazima timu ije Zanzibar, wana Zanzibari waione timu yao, wapate baraka zao za Zanzibari, na kweli timu imekuja. Sasa wana Zanzibari, mimi mwenyewe binafsi nimefurahi sana kwa tele mipasi yangu nitakuwa nazidi kuitaja mingi mingi, yani ile mipasi yangu milioni 5, milioni 6, sijui pila Zuchu sijui. Lakini tumekuja ku Zanzibar tulikuwa tunapiga pila pweza. Si mnaelewa elewa eh? Kule mara nikiona mechi na kwa tofauti tofauti nasema leo tutapiga pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betri. Yaani ili mradi tu katika kuchangamshia timu yetu. Na slogan yangu iko pale pale, Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Wewe unaweza kumnyatia Simba? Sasa wana Zanzibari, sisi kule kwetu mwasisi wetu Mwalimu Julius Nyerere, yeye yuko kwenye ile shilingi 100 ile. Si mbona eh? Karume kama Karume wa huku Zanzibari ndio mwenye ile shilingi 200. Ukigeuza nyuma kuna mnyama Simba. Hapo kwenye 200 hamna mnyama Simba mle? Ndio nyie sasa Wazanzibari ile 200 wale wacheza pulu nafikiri wanaelewa wale. Kama 200 una pulu uchezi. Hiyo heshima ya Zanzibari. Nimewapenda sana, nimefarijika sana tena sana. Msiwe na shaka aina yoyote. Kikosi chenu nafikiri mnakiona kiko vizuri. Aishi Manula nafikiri mnamuonaga eh? Anadaka mpaka upepo, hana masiala hata kidogo. Ukija huku Kapombe ndo hatari. Yes me again, alimfunga yule kipa Orlando yule. Kamfunga Dar es Salaam Lupaso, akaenda akampiga kule kule kwao. Kipa anamwambia utanifunga, akamwambia yes, mimi wewe nakufunga. Kipa hajaamini macho yake. Kama slogan yetu ya Ahmed Ally, hawaamini macho yao, ndio kilichomtokea yule kipa. Sasa yote kwa yote nachoambia Wazanzibari, tunawapenda sana, ile timu ni yenu. Ahmed Ally amelazimisha, ameforce timu ije kwenu kama mnavyomuona. Hivyo tangu Simba ianzishwe miaka yote hii. Hivyo nyewe mnajua kama sisi ndio timu ya kwanza kabisa kuvaa viatu. Mnalijua hilo? Sisi ndio timu ya kwanza kuvaa mpaka jezi. Mnalijua hilo? Wenzetu wale walikuwa wanacheza kidari wazi. Mtu anabukta bukta yenyewe vitu imepigwa pigwa viraka ili mradi tu acheze. Lakini sisi Simba Sports ndio timu ya kwanza kuvaa jezi, timu ya kwanza kuvaa viatu, timu ya kwanza kupanda aeroplane. Mnaijua aeroplane eh? Ndege. Ndio Simba hiyo. Mambo mazuri yote Simba Sports. Heshima yetu ya Tanzania sasa hivi ukiangalia hata Afrika viwango vile vya kafu tuko nafasi kama kwenye 14, wenzetu wako nafasi ya 100 sio na ngapi. Walikuwa wanakimbilia kwenye 200 kidogo, sisi kidogo katika kuonea huruma na kazi kazi anazofanya fanya babla hizi. Jamani, hawa watani wao tena wawe kwenye nafasi hii, tuwasogeze sogeze angalau wawe nafasi ya 104. Ndio at least kidogo nao wako kwenye nafasi ya 104, sisi nafasi ya 14. Huku duniani ndio hatari, wao wako sijui milioni ngapi suna ngapi huku. Si wenzetu tuko kwenye nafasi ya 92 sio 90 vile.
Yaani hatari katika mpira, unapoongelea mpira wa Tanzania ndio lazima uiongelee Simba Sports. Msiwe na wasiwasi wa wote, tuna kikosi imara. Nafikiri Kennedy mmemwona juzi kati ambaye mimi nimepa jina la IGP. Mlinzi tosha, anajua jinsi ya kukaa pale nyuma na kucheza nyuma pale vizuri, yuko vizuri, tuna kikosi imara. Mzungu wetu nafikiri mnamuona eh? Anajua huyo. Sasa yule ujue mpira una njia zake, kwa wale wanacheza cheza draft nafikiri wanaelewa. Sasa yule akienda kwenye njia hii wanamkosea kidogo, lakini yule akicheza na Clatous Chama Mwamba Lusaka tunapata burudani. Lakini Chama nafikiri simeelewa, yuko timu ya taifa ya kwao kule. Kwa hiyo wana Simba msio na wasiwasi na yote. Kikosi chetu tunakiamini kipo imara, na sisi wenyewe kama mnavyoona kwa nguvu kubwa alizotumia Ahmed Ally, Mohamed Kajole wa Zanzibar, tumekuja huku kama kawaida yetu tunavyoungurumisha pale Lupaso, na tumekuja mpaka Zanzibar. Zanzibar huku tumekuja na aeroplane ya kwenye bahari. Kaka hatari. Aeroplane ile pale haina simamisha tuchimbe dawa, haina. Oh, sijui tairi pancha, haina. Tumekuja safi kabisa. Napongeza sana Kajole wa Zanzibar, ametumia nguvu kubwa sana mpaka tumefika huku. Mimi kwa sijai kufika Nungwi, kumbe kuzuri namna hii. Tena kama vipi mimi sirudi mjini leo, nitarudi kesho kule kwa ajili ya game tu ndugu zangu. Mtanipokea eh? Sisemi zipo au sio? Haina neno ndugu zangu. Nawapenda sana, msiwe na wasiwasi aina yote, mambo yale yale. Nyoka bebi kwenye tenga, mnalijua eh? Ukimbeba kachoropoka. Kichwa cha nyoka kinabeba mzigo eh? Kwa hiyo nyie msiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Tuko kamili gado, tunajiamini, hatuzuiliki, hatushikiki. Lakini bila dua zenu tutachemka. Ibada jamani, shirikini ibada. Shirikini ibada, muiombee jamani timu yenu, tuepushwe na majeruhi. Miaka ya karibuni simuona majeruhi mengi eh? Tunakuombeni sana, tupeni nguvu zenu. Bila nyie sisi Tanzania bara bwana tutachemka. Tumekuja kwenu kuomba dua zenu. Tunakuombeni sana jamani ndugu zangu, tusaidie sana sisi wa bara. Tunakutegemeeni sana. Sina mengi kivile, na slogani yangu ya mwisho, mshamba elewi. Yule jamaa yetu mshamba na aelewi. Yeye ndo mtu wa kwanza kabisa alikuwa anamsifia babla wetu. Uongo kweli si kweli? Eh? Oh, mimi jamani, mtu gani anaweza kugombana na mwanamke mzuri kama hii? Ikawaje mbele ya safari? Yule dada bwana, Mwenyezi Mungu ametuletea kiongozi imara. Yule alifungwa chombo kimoja bila mwenyewe kujijua bwana. Asubuhi tuko naye bwana, usiku yuko na wale mabwana. Habari zikaja zikavuja, basi babla akasema hatufai kweli. Matukio yake ndo yale, yuko kule kwao, lakini kawa design kama tikiti maji. Tikiti maji mnalijua eh? Ukilikata ndani jekundu, nje kijani. Sina mengi kivile, wana Zanzibar, nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda mno, nawapenda mno. Sina mengi kivile, asio ndugu zangu, tuko pamoja. Usimkopeshe baba mkwe, utakuwa mdai.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.